Kwa hiyo ongeza bidii. Kuna Biblia, andika kitabu hiki ukasome na uishi hilo neno, itakusaidia. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Asante. Hii ni maisha yake, inamhusu yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Ehe, mwingine karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilikuwa naomba, kila nikianza kuomba, nikinama kuomba nimezama, naonyeshwa huko nilikozaliwa, shamba la jirani yetu, kwa mwisho wa shamba upande mmoja ana miti mirefu ya mikaratusi. Huwa lazima nionyeshwe ile miti. Kuna wakati mwingine naota niko kwenye miti kwa juu nataka kudondoka. Nikajaribu kumwambia dadangu, akaniambia mbona na yeye akiomba anaonyeshwa miti ile ile pembeni ya shamba la huyo mama. Na huyo mama sasa hivi ni marehemu, kama miezi 3 imepita amefariki. Na ana sifa ya uchawi. Sasa hatuelewi ni nini pale kilitokea.
Maisha yenu ya kawaida yakoje?
Kwanza kaka zetu si walifariki in weird death, yani vifo ambavyo havieleweki. Mmoja aliuawa kwa kuchomwa kisu, mwingine alifariki ilikuwa wanasema ni TB, mwingine ni TB hivyo.
Huyo mama aliwahi kuwa na urafiki na mama yako?
Ni rafiki sana na mama.
Ninamsikitikia mama yako kitu kimoja, na ninaomba niwasihi wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Mwanamke unapozaa mtoto, kuna kile wanaita kitovu chake, huwa unakipeleka wapi? Kinachotesa hao ni hicho. Kwa hiyo yule mama aliviiba vitovu vyao, akavinenea, akavifunga mafundo saba, akapeleka juu ya mti. Kwa hiyo maisha yao yanaelea sawa sawa na alivyofunga yeye. Nisikilize vizuri, kitovu ndiyo hatima ya maisha ya mtu. Na hata wale wengine ukiolewa, mama mkwe anasema leta kitovu cha mjukuu wangu. Usikubali, usimpe, usikubali kumpa. Hiyo sauti inayokudai kitovu ni ya kichawi, na anajua anachokitaka. Maana yake anataka nguvu ya madhabahu ya kilinge chake irithishe mikoba kila atakayetokea kwenye huo ukoo. Na wewe mama yake unatoka kwenye ukoo mwingine, kwa hiyo ana wasiwasi utaenda kuuza jina la ukoo ili mizimu yao iuzwe wapi? Kwingine. Sasa unapompa, maana yake ni sharti huyo mtoto ataishi chini ya limiti ya mizimu. Bwana atusaidie. Ufanye nini sasa ukizaa mtoto? Na hata kama umeshazaa vitovu umeficha, fanya hatua ya kwanza hii, kemea pepo. Pepo gani? Kuna jini namba moja anaitwa Mahulunati. Mahulunati. Huyu Mahulunati ni jini wa connection, anayeconnect mtoto na mizimu yake. Jini wa pili anaitwa Malimali Moto. Huyu ni jini kichaa anayeharibu ufahamu na kumfanya mtu asijitambue, awe anafanya vitu vya hasara. Ndio ile unakuta mtoto bado mwanafunzi anavuta bangi, binti bado mwanafunzi kabeba mimba, mara unamtuma kazi hii anakufokea na anafanya vingine. Yaani anakuwa kama mtoto mpepo si pepo, mjinga si mjinga. Sababu ni hiyo marinali moto. Ukikemea hayo mapepo, mmilikishe Yesu maisha ya mwanao.
Baada ya kummilikisha Yesu, ile inabaki kitovu, ichome moto. Unanielewa? Choma nini? Ukichoma kabisa moto, hakikisha inakuwa majivu. Ile majivu sikina, alafu kamwage jalalani. Hakuna mchawi atakuja kuokota majivu aunganishe ije iwe utu, ije uwe kitovu, hayupo. Bwana asifiwe. Hii ni ushindi wako, uwe umeokoka uwe hujaokoka. Kama umeokoka, acha kujiaminisha kwamba mimi nimeokoka na hawaniwezi. Amini, maisha ya uokovu yana nyakati za kuwa rohoni na kuna wakati wa kuwa wapi? Mwilini. Utakapokuwa mwilini, wakati mchawi ana kitovu cha mtoto wako, atakunasa mtoto wako. Amen. Sijui unanielewa vizuri. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo mama, ndoto mnazoota mko juu kijijini, kwanza ni kwamba mko limited na maagano yanayofuatilia laana za ukoo ambayo yamefungamanishwa kwa kubambikizwa kichawi. Sasa unapoona uko juu, maana yake kila kitu unachokifanya kinaishia kuelea. Na mara nyingi hiyo ndoto huwa unaiota pindi unapokuwa umefanya jambo linataka kuleta mafanikio kwako, na ukishaota tu yale mafanikio na yenyewe yanapeperuka. Kwa hiyo unachohitaji sasa ni maombi ya ukombozi, kuanza kufarakanishwa na milango ya kuzimu iliyoshikilia jina la ukoo kwa hati za mashitaka. Ikishavunjwa hiyo milango ya kuzimu, ikombolewe nyota ya familia. Ile nyota ya familia ndiyo hatima ya lango baraka ambalo linasababisha nyote muwe salama. Maana isipokombolewa hiyo, wataendelea kuchukua wanayetaka. Baada ya ukombozi wa nyota ya familia, ndipo muivunje roho inayofuatilia maagano ya kiukoo. Hapo ndipo ukoo wenu wote hatakufa mtu tena kichawi, mtakuwa salama. Yule mtu aliyefanya hayo alishakufa, lakini maisha yenu yanaendelea kuona hiyo hali. Kwa nini? Ndio hiki kitu tunachojifunza, agano linalofuata. Amen. Kitu usichokijua ni hiki, anachukua kitu chenye damu kama mbuzi au kondoo au kuku, anaenda kaburini, anachoma fimbo pale kaburini chini. Kaburi yoyote uwaga ni mlango wa pili wa kuzimu ambao una barabara ya soko la kishetani, ile inaitwa shole. Anapiga pale, anaita majini ya maagano, Ruaku, Shatu, Muzamili, Kaim na Jablin ya Alishalifu. Akiyaita hayo, anachukua jiwe, anasema hivi: ewe jini wa ufu, na kukabidhi agano hili la maisha ya huyu fulani, ninawe nakupa sadaka ya damu. Kwa sadaka hii ya damu, maisha ya fulani yawe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anachokitamka, anaweka lile jiwe, anasema kama hili jiwe linavyoishi na mateso ya huyu mtu yaishi hivi, wewe jiwe kwa kuwa haufi, na mateso kwa huyu mtu na kizazi chake yasife, hata mimi nife, ila wewe jiwe uishi.
Ndio ile unakuta mpaka wewe unazeeka ni magonjwa yale yale, mpaka unakufa na mtoto wako anashikwa na yeye anakufa na mjukuu wako anashikwa, inakuwa ni ugonjwa wa ukoo. Kwa hiyo tunapovunja tunashukuru kwa sababu ile nguvu ya ukombozi, Roho Mtakatifu yuko ndani ya damu ya Yesu pia. Tunapoitia damu ya Yesu kwenye maisha yetu, anafuta kuanzia kwa mababu mpaka kwa watoto wetu na vijukuu vyetu vyote. Jamani, haleluya! Kwa hiyo mama, ndoto unayoiota inakuambia kwamba kile unachokiombea sio chenyewe, ila kifungo chako ni hiki. Ina maana ungejua hili mapema mngekuwa mmeshatoka, ila kwa kuwa hamkujua mliendelea kukemea vitu vingine. Mnakumbuka jana nilisema hivi, shetani anafanya kazi kwa nini? Kwa kanuni. Mnakumbuka? Bwana sifiwe. Usipoivunja ile kanuni ni sawasawa na umeenda vitani na bunduki, alafu ghafla risasi ya kuua binadamu akatokea tembo. Unataka umuue tembo kwa hiyo risasi ya binadamu, ambapo hafi. Bwana asifiwe. Mwili wa binadamu ni laini sana na ni mwepesi na ni mdogo. Hata risasi ndogo ya shotgun ukipiga pa kasumu kake kanamuua mtu, ila tembo ukimpiga ile risasi itachana ngozi, itaingia kidogo kwenye nyama, inazima. Ni sawa na unamkuna. Lakini risasi ya tembo ukimpiga mtu ni sawa na unajichosha bure, kwa sababu utamsambaratisha bila faida. Bwana atusaidie. Ndiyo vita ya rohoni ilivyo. Ni lazima ujue pia adui unayepambana naye ni nani na yukoje na ana mbinu gani. Kwa mbinu hii kashindane kwa jina la Yesu, utashinda. Amen. Karibu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi usiku niliota ni kama nilikuwa na sherehe siku na wageni, nikawa napika chakula ambacho ni wali kwenye sufuria kubwa. Sasa wakati naenda kukigeuza kile chakula, nikakuta chakula kimeisha, imebaki kidogo. Sasa nikashangaa chakula kimeenda wapi? Sasa ghafla pembeni ya sufuria kwa nje kwa kuna chakula kimeng'ang'ania. Sasa mimi ndo nikawa natoa chakula kile cha nje ndo nikawa nakula. Baada ya hapo ndo nikashtuka. Sasa nikawa nawaza kwa nini mimi nimekula kile cha nje na ndani kimeenda wapi?
Amen. Bwana sifiwe. Mara nyingi sana ndoto za chakula watu huwa wananipigia simu, wananiambia, mchungaji, niombee, nimeota tena leo nakula. Sio kila kula ni mapepo ya kukemea, hapana. Vyakula vina maana nyingi. Bwana asifiwe sana. Yesu alisema hivi, mtakula vitu vya kufisha lakini havita, akimaanisha nini? Sumu, si ndio? Je, alimaanisha sumu peke yake? Maana yake ni nini? Chakula kuna maneno, chakula kuna mipango yako inayofaidisha wewe na watu wengine. Kwa hiyo mama, unasumbuka na nguvu ya uharibifu ambayo inatokana na roho za uchawi, sio maagano ya ukoo, ila ni watu walioiona nyota yako, na ile nyota yako walipoiona wamekalia mawazo yako, wamekalia maono yako. Wewe unakuwa una plani vitu sana na unashirikisha watu sana, Lakini wao huwa wanafanikiwa sana, ila wewe unabaki vile vile. Ndiyo chakula unachopika wanakula kinapotea, haujui kimeliwa na nani, ila wewe unaambulia kile cha nje. Sasa nikushauri kitu cha kwanza katika maisha yako, badilisha mfumo wa marafiki ulionao, kwa kuwa katika watu 10 ulionao walio wazuri kwako na wanaokuwazia mema ni huyu, au yamkini hakuna kabisa. Kwa hiyo change mfumo wa watu wako wa karibu. Usiangalie kwa sababu ni ndugu zako, kikulacho huwa kinakuwa hata kuona. Mbili, katika yale mambo unayotaka kuyafanya na mambo unayotamani yawe kwenye maisha yako, acha kuambia watu kabla haujafanya. Unapowaambia watu mambo yako, unauza siri ya mafanikio yako. Wananasa hiyo nguvu yako, wanakuloki kwenye mafanikio yako, hata kwenye ndoa yako. Hata kama una mume, kwa ndoto hii anapata pesa nyingi, wewe unaambulia yale ambayo angegawia watu wa nje, ndo anakupa wewe, ila nyingi unasikia amefanya hiki, amefanya hiki, inapita. Shida sio ukoo, hapana. Kuna kitu kinaitwa laana bambikizi au laana zisizo na sababu. Naomba nisome andiko linalobeba hiki kitu uelewe vizuri. Bwana asifiwe. Nisomee kitabu kile cha Mithali sura ile ya 13 mstari wa 23. Soma Mithali.
Chakula kingi chapatikana kwa ukulima wa maskini,
Chakula kingi chapatikana kwa ukulima wa maskini.
kwa ukulima wa maskini,
Ehe.
bali viko viharibiwavyo kwa sababu
Bali vipo vinavyoharibiwa kwa sababu ya nini?
ya dhuluma.
Dhuluma. Maana yake mama, una uwezo wa kufanikiwa, una uwezo wa kutajirika kwa heshima Mungu amekupa, kwa mawazo Mungu amekupa, kwa uwezo wa kutawala maeneo yako Mungu amekupa, na kwa kampani Mungu amekupa. Una uwezo wa kufanikiwa, lakini kuna watu walishaiona nyota yako, wamekalia lile lango la mafanikio, kwa hiyo wanadhulumu zile haki zako. Kwa hiyo chakula unachopika ni ile mipango yako. Acha kuambia watu, na Roho Mtakatifu atakusaidia.